Kuanzia tarehe 27, tarehe 28, tarehe 29, na mwisho wa shambulio limekuja kutokea mnamo tarehe 31 majira ya saa 9 alasiri. Hadi uthibitisho wa kila jambo ninalo na nimehifadhi. Hakuna tukio ambalo sijahifadhi. Kila tukio ninalo kwa maslahi ya chama na kwa maslahi ya jamii nzima iliyotuzunguka. Na kama itaonekana hili jambo itaendelea, natoa rai kwa msimamizi wa uchaguzi ajifunze kutenda haki. Asizungumze kwa vyombo vya habari kana kwamba yupo sahihi kwa kila anachokitenda. Hapana, ajifunze kutenda haki kwa kila chama, si ACT Wazalendo peke yake. Atendeavyo watoto wake awatendee na upande wa kulia na kushoto. Jinsi anavyokitendea chama chake akitendea chama kingine. Kiongozi bora hapatikani kwa njia ya rushwa, bali kiongozi bora anapatikanika kwa kura halali za wananchi. Usiunyime taifa likapata viongozi ambao hawana elimu, wakapata viongozi ambao hawana karama. Kama Mungu amepanga kuwa ni kiongozi, waweza kuzuia njia zake, lakini muda ukifika zitatimia. Ninaumia sana kwa haya yaliyojitokeza. Ninaomba ajitafakari sana, ajitafakari sana msimamizi msaidizi wa jimbo la Tunduma. Mapokeo yake ni mazuri, lakini ni mwingi wa kupoteza muda. Anatuweza kapokea mapokeo mazuri, lakini muda wa kuwasaidia, na ikiwa yeye ndio baba, akiwa yeye ndio mama, anaweza kukupotea kwa namna ambao kama you are not educated huwezi kuelewa chochote. Lakini anafanya kwa njia ya kutupotezea kwa lengo la kwamba nini, muda uishe ili ionekane tumeshindwa. Lakini tarehe ya mwisho wa mgombea wetu mpaka tunanyimwa, tunafanyiwa shambulio ndani ya ofisi ya kata ya Chapwa, yalikuwa ni majira ya saa 9 siku ya tarehe 31 2000 na siku ya 31 tarehe 10, tarehe 31 mwezi wa 10 2024, na ndiyo tukio lilipotokea na sio tarehe nyingine. Na haya yote na uthibitisho wote.
Lakini kama mlivyosikia ile tukio la Chapwa, bado ni maeneo mengi sana jimbo la Tunduma yatokea matukio kama haya na zaidi ya haya. Sio Tunduma peke, sio Chapwa peke yake, na sio kwa ACT peke yake, mpaka Chadema nao pia wanakaa wanafanywa hivi. Lakini huji kusikia mwana CCM amekaa analalamika kwamba kafanywa matukio haya. Tumejaribu kukaa kuishauri serikali, tumeona kuna wagombea wengi wa Chadema wa ACT mpaka sasa wamekatwa majina yao, na ukifuatilia milolongo yao ya kesi zao ambazo zimepelekea mpaka majina yakatwa, unaambiwa kwamba huyu fomu yake hakukamilisha kujaza fomu yake, huyu fomu yake ilikuwa na makosa. Lakini kipindi hicho tumekaa uchaguzi wa 2019 hauko uchaguzi wa haki, na wananchi wote mpaka sasa mtaniambia, tulikuwa tunaangalia takwimu za uandikishaji wa wapiga kura mwaka huu, tukaona asilimia za uandikishaji ni ndogo sana, na wakawa wanahoji kwa sababu gani huo uandikishaji umekuwa ni mdogo. Na sababu ikawa sio kitu cha ajabu watu kujua, watu wote walielewa kwamba kilichofanyika mpaka watu wanafika sehemu wanaamua kuto kujiandikisha ni kwa sababu wanaamini hata kama wakijiandikisha hawana haki ya kuchagua kiongozi ambaye wanamhitaji. Ukifika sehemu, nchi ikifika sehemu, siasa ikifika sehemu ambayo wananchi wanaamini kwamba hii siasa haina haki, wanaamini ya kwamba hawezi kupata haki kupitia uchaguzi, tayari siasa ya nchi inakuwa imeharibika. Na ni jukumu la viongozi wote wa siasa wa nchi hii kuhakikisha wanajaribu kutafuta suluhu, kushauri. Kama sisi ACT Wazalendo tunakaa tunashauri serikali juu ya mambo gani ambayo yafanyike kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki. Uchaguzi wa 2019 na 20 tulishauri serikali kwa mambo mengi sana. Mojawapo ilikuwa ni pamoja na uongozi au viongozi kupita bila kupingwa. Na tulikubaliana, tulifika mahali tukakubaliana kwamba haitatokea uchaguzi kiongozi akapita bila kupingwa. Lakini pia tulishauri serikali ya kwamba uchaguzi wa mwaka 2024 basi tuhakikishe wagombea wetu wanapata haki zao za msingi kuteuliwa kuwa wagombea. Mojawapo ya mambo yao ya msingi ambayo sisi tulikaa kuongea kushauri serikali ni pamoja na kuhakikisha watendaji wote wanawasaidia wagombea kuanzia process ya kwanza ya kuchukua fomu na kurudisha kwa usahihi. Tunaposema usahihi ni kumaanisha kwamba mgombea anapochukua fomu ya kugombea, basi mtendaji ajaribu kumsaidia kumpatia elimu huyo Mtanzania ya kwamba hiyo fomu yatakiwa kujazwa namna gani. Lakini pia mbali na hilo ni kwamba yule mgombea siku ambayo anakaa anarudisha fomu ya kugombea kwa mtendaji, mtendaji hiyo fomu aikague, ajiridhishe huyu mgombea kajaza fomu kwa ukamilifu, kila sehemu ya fomu imejazwa, hakuna sehemu iliyoacha wazi.
Lakini pia huyo mtendaji awe ni mfano, awe mwalimu huyo mgombea, kumuelekeza mahali hapo umekosea, mahali hapo umepatia, nenda karekebishe. Ninaomba serikali ya Tanzania, naomba waziri wa TAMISEMI, ninaomba sana wagombea wote wa Chadema waliokatwa warudishwe. Na pia ninaomba sana wagombea wote wa ACT na vyama vya upinzani waliokatwa warudishwe. Mkituambia leo ya kwamba mmewakata kwa sababu mfumo hauwezi kukamilika, hakuna atakayekuja kuwaelewa katika kipengele hicho. Lakini pia sisi tumekaa tunaangalia takwimu za uchaguzi, tumekaa tunaangalia majimbo yote mkoa wa Songwe, tunaangalia trend zote mkoa wa Songwe, tunajua sehemu gani ambayo imefanya haki, sehemu gani ambayo haijafanya haki. Nimpe pongezi kubwa sana mkurugenzi wa wilaya ya Mbozi. Watendaji wake wote wamefanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Waandishi wa habari wa Tanzania wote mtakaofuatia uchaguzi wa upande wa wilaya ya Mbozi, utasikia mtu ambaye analalamika sana kwamba kakatwa au kaonewa sana tofauti na sehemu nyingine. Lakini katika hilo pia nizungumze wazi kwa wazi kabisa bila kuwaficha. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo mpaka sasa hatuna imani na mkurugenzi wa jimbo la Tunduma. Hilo jambo tuweke wazi bila kuficha. Hatuna imani na msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa jimbo la Tunduma. Lakini pia sambamba na hilo hatuna imani na watendaji wake wote wa mkurugenzi wa jimbo la Tunduma. Na maeneo yote jimbo la Tunduma hakuna mtendaji ambaye kafanya haki kwa vyama vya upinzani. Hilo niongee vizuri kabisa. Na kama ikitokea haya ambayo tunazungumza leo kutafuta suluhu, kama serikali haitakaa, haitaangalia, waziri wa TAMISEMI atakaa kuangalia hili swala kama lina ugumu, basi tunaongea pia kama ACT Wazalendo. Sisi tutakaa kumshauri kiongozi wa chama. Tushaona jimbo la Tunduma hakuna sehemu tutakayopata haki kama tukienda hivi kwa uchaguzi huu. Tuko lazi kumshauri kiongozi wa chama usishiriki uongozi jimbo la Tunduma mpaka mambo haya yatakapokuwa yameenda vizuri. Nasema tena, haya sio maamuzi ya kutokushiriki. Sisi kazi yetu ni kushauri serikali kuhusiana na masuala haya ya siasa. Lakini inapokuja kuonekana ya kwamba ushauri wetu, shida zetu, maombolezo yetu hayasikiki, naambia wewe kama Mtanzania unashiriki vipi uchaguzi ambao huwezi kupata haki? Ninaomba maeneo yote ambayo wagombea wa Chadema wamekatwa warudishwe. Naomba maeneo yote ambayo wagombea wa ACT wamekatwa warudishwe. Naomba maeneo yote ambayo wagombea wa TLP na CUF wamekatwa warudishwe.
Naitwa Joel Atkinson, ni mwenyekiti kata ya Mpemba na nilikuwa ni mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo mtaa wa Mpemba, na niliteuliwa baada ya kwenda kuangalia fomu yangu yote nimeteuliwa, lakini kwa siku ya leo nakwenda kuangalia, wanasema umeenguliwa kwa hizo sababu ambazo hazieleweki. Wanadai kwamba kuna sehemu moja kwa jinsia imeandikwa jinsia na kike, jinsia na kiume. Kwa mimi pale, mimi kwa sababu ni wa kiume nilikata pale kwa jinsia ya kike nilikata. Wakasema ungeandika M. Nikasema ndio sababu hiyo. Wakasema eh. Sababu nyingine wanadai kwamba nimeandika mwenyekiti. Mimi nikaandika kwa kifupi. Wakasema ungeandika mwenyekiti kamaliza. Ndio sababu hiyo hiyo, hakuna sababu nyingine. Msimamizi wa uchaguzi mimi nimejaribu kumpigia simu, akasema umeziona sababu, nikasema ndio. Akasema inabidi ukate rufaa. Haya, nikasema nikate rufaa na ukuta, akasema nenda Chitete. Ndivyo nilivyoambia, anasema nenda Chitete. Ndivyo nilivyonielekeza.
Ambapo ni pana umbali kutoka umbali ukoje?
Umbali ni kilomita kama 100 kutoka hapa Mpemba, ni kilomita 100.
Ombi lako ni lipi?
Ombi langu nataka nimthibitishie mtendaji msimamizi mkuu wa kata ya Mpemba, msimamizi wa uchaguzi, alichokitenda sio. Maana tuliongelewa na hata Wachadema na ameongelewa kwa sababu basi zina msingi. Kwa napenda kumsikia anachokifanya, anavyofanyia vyama vya upinzani sio sahihi. Ni vitu vya kusikitisha tena vya kitoto kabisa. Ameaminiwa na tume afanye kazi kwa weledi, lakini leo aliyowafanya kwa kuibeba Chama cha Mapinduzi ila mtu apite bila kupingwa pasipokuwa sababu za msingi. Angewaacha wananchi wachague wanayemtaka waende naye. Hatukatai. Hatua mimi nimejaribu kuongea na uongozi wa taifa, wamesema ngoja tumtafute mwanasheria. Kwa hiyo tumeachia ngazi ya juu. Mimi nimeongeza makao makuu ya chama. Wakasema ngoja tuongee na mwanasheria wetu tujue tufanyeje, tutakusaidiaje.